Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa hivi tunaona Harmonize ameonekana kuchukua private jet. Private jet bana, ameachana na zile aviator. Au sio bana, aviator. Hasa hapa nazungumzia expensive life alionayo kwa sasa Harmonize. Au sio bana, kwa sababu ukitazama vizuri ni kwamba ameanzia mbali sana. Yaani muziki ameanza nao mbali akiwa hana kitu, akiwa na kipaji, lakini tunaona kupitia management ya Wasafi ilimkuza huyu msanii na sasa hivi tunaona akiwa katika private jet yake. Ni kitu ambacho kikweli kinaonekana kabisa kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao ni tishio kwa sasa hivi. Pesa anayo au sio bwana, jina analo, umaarufu anao, na kuna moja ama nyingine tunaona akiwa na timu yake katika jet, yani katika hiyo ndege inaonekana kabisa kwamba Harmonize sio mtu wa mchezo mchezo, kwa sababu inaonekana na furaha sana kutokana na jinsi ambavyo anafanya maisha yake yaonekana kama ni msanii ambaye kiukweli ni wa kimataifa. Msanii wa kimataifa siku zote inatakiwa awe anafanya vitu kama hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukitazama vizuri unaona kabisa kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli amefanya kazi nyingi na wasanii wa kimataifa zaidi. Au sio bana? Wako namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ameweza kuji upgrade. Sasa ili ionekane ni msanii wa kimataifa lazima una kodi private jet. Kwa mfano wasanii wakubwa Nigeria, akiwa Burna Boy, akiwepo Burna Boy, tunaona Wizkid, hao wote wanakodi private jet, au sio bana? Hawaendi katika hizi business, hizi ndege za business za biashara zaidi, bado wanakodi ndege binafsi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa tunaona yeye ameonekana kujipa ukubwa, yani amejiongezea thamani tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi Harmonize ameonekana kufanya vitu vikubwa, kuchukua private jet. Sasa mmoja na kusomea maoni ya wadau ambao wameona Harmonize akitumia pesa zake kununua kuchukua private jet, na kuna mmoja ni maoni ya mashabiki wakitoa maoni yao baada ya Harmonize kupanda private jet. Tulizoea zile show fulani alikuwa anapanda private jet, lakini sasa hivi tunaona ameamua sasa kuchukua private jet na tutamuona katika private jet sasa hivi mpaka mwaka unaisha, kwa sababu katika show zote atakuwa anachukua private jet, na wala hajatangaza kwamba amenunua, bali amekodisha ndege binafsi. Mmoja akasema nilijua tu Zaraboy lazima apate siti ya peke yake, maana kitengo chake kinahitaji utulivu mkubwa mno. Kwa sababu huyu Zaraboy ni photographer wa Harmonize, ambapo yeye anahusika katika namna moja ama nyingine kushuti matukio mbalimbali. Kwa namna moja ama nyingine tunaona ameonekana kuchukua picha za hapa na pale kwa namna moja ama nyingine katika maisha ya Harmonize akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au sio bwana? Inaonekana akichukua picha za hapa na pale za Harmonize. Kwa kazi yake kubwa ni kupiga picha na kuchukua video za msanii Harmonize, au sio bana? Na tunaona mara nyingi ameonekana akiwa peke yake peke yake kuhakikisha kabisa kwamba anachukua engo kama zote. Mmoja kaandika kwamba kuleni maisha ya wajomba, gang gang, familia Mudi siku hizi kawa Mnyamwezi kinoma. Mmoja anasema Konde gang la sana. Cha upole kwani manager alimind nini? This cha upole. Akasema remind nini? Mmoja akasema aviator. Kaka, I know what I said. Mmoja anasema kwamba tajiri umepoa. Upoaji tu ya. Mmoja anasema kwamba oya cha upole, oya mwanangu, hivyo vihela vya kampeni tugawane basi, mbona mnapandia jeti au sio bwana? Kwa sababu amefanya show za kampeni. Huyu shabiki anasema wamefanya show za kampeni. Kwa hiyo wanachukua show za kampeni, wakishachukua show za kampeni wanapandia jeti. Wakishapandia jeti mambo mengine yanaendelea, au sio bana? Kwa sababu ni vitu ambavyo ni vizuri kuinvest katika career yako ya muziki. Mmoja kaandika kwamba hiyo jinsi tunaijua aliimba kwenye X. Mwingine sema appreciate brother, hamkomi tu kodi ya vieta au sababu Baba Levo yupo busy na kampeni. Au sio bana? Hiyo ilikuwa ni au sio, ni maoni ya mashabiki. Lakini ukitazama vizuri katika Kitu kizuri kabisa kuhusiana na Harmonize ni kwamba nyuma na mashabiki wengi wanaosupport muziki wake. Kwa sasa hivi tunaona kwenye kutoka mbali au sio bana, kufanya kazi na watu mbalimbali, tunaona sasa hivi ameonekana pesa za kutosha au sio bana. Tunaona hata Mr Pimbi anasema kwamba ameweza kumjibu Diamond. Juu Diamond ndiye aliyemtoa Harmonize. Kwa hiyo naomba kidogo nigusie kwa Mr Pimbi hapo anasema kwamba nitaweka wapi sura yangu mimi. Maana yake kwa namna moja ama nyingine inaonekana Mr Pimbi ameonekana kuchanganyikiwa, akaandika aibu naona mimi tulimsema Konde Boy Aviator, leo private jet, sura yangu nitaiweka wapi? Inakuwaje? Au sio bana, inakuwaje? Na sura yake ataiweka wapi Mr Pimbi? Kwa sababu kuna namna moja ama nyingine alikuwa haamini kama Harmonize pia angeweza kuchukua private jet. Sio bure, pesa mbaya sana. Mmoja anasema kwamba shida Konde anashindana na Mondi, yeye angeishi maisha yake tu. Kwamba angeishi maisha yake pasipo kushindana na Diamond. Mmoja anasema alisemaga lakini role model wake ni Simba, nyinyi wote haya da, ila Pimbi sema amefanya vizuri, angeendelea kupanda maavieta. Kwamba bila Mr Pimbi, maoni ya Mr Pimbi, angeendelea kupanda zile ndege ndogo zile avieta. Mmoja kaandika kwamba kweli maskini hana kiapo, Harmonize amekulipa pesa ukaanze kumwongelea sasa chawa. Mmoja sema Mr Pimbi taratibu utamkubali taratibu msanii wetu. Ukisikia nini? Mmoja kaandika kwamba za kukodi. Maskini hana kiapo. Mmoja kaandika hata kama Pimbi huyo ndo jeshi wa kweli, ila huyu Pimbi ukuti yeye ndo kiongozi mkuu wa wanafiki duniani. Au subana, alikuwa anamzungumzia vibaya, sasa hivi anamzungumzia vizuri. Mmoja sema hii sio private jet, still aviator. Ushaona wapi jet ina siti moja without table? Haya, mmoja kaandika kwamba Konde leo amekupa pesa zikisha utaanza kumsema. Mmoja akasema aibu, yani naona mimi yani aibu ya Mr Pimbi naona huyu shabiki. Mwingine akaandika kwamba juzi tu Harmonize alikupa dola, juzi tu Harmonize alikupa dola 1200, utamtetea mpaka lini? Vitu akijaribu haviendi, kila kiki iendi mjini, mgumu, mji mgumu sahihi. Haya, hiyo panda anaenda wapi? Sio kwa ubaya. Niliangalia vibaya nikajua sufuria za shaba, naomba nisamehewe. Mmoja anasema kwamba wewe ndio ulisemaga eti ni tanuri la tofali. Kwamba alisema kwamba anapanda tanuri la tofali. Ndege inakuwa giza ndani, inakuwa ni giza totoro. Mmoja anasema hata mimi niliongea kuhusu aviator, nimeanza kuta mmoja anasema hivi mtoto akiwa anakuja na sura ya mviringo wewe Pimbi. Sina maneno mengi, ndosha muone yako kisha na subscribe.